Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, hilo ni vibe ambalo limetokea huko Boise, Idaho, huko nchini Marekani ambapo Harmonize anaendelea na tour yake pande hizo na moto unawaka mzee, moto unawaka babake, yani sio poa. Kama unavyoona hiyo ni Boise, Idaho, usiku wa kuamkia leo huko pande za Marekani. So kwa upande wa Mei nadhani hapo Harmonize atakuwa ameshamaliza show zake zote huko Marekani kwa upande wa mwezi huu Mei, ikiwa leo ni siku ya tarehe 28, hiyo ilikuwa ni 27 ndo alikuwa anamalizia hiyo show Boise kwa upande wa Marekani kwa upande huu wa mwezi Mei. And then baada ya hapo ni kwamba mwezi Juni ni mpaka tarehe 9 mwezi Juni ambapo atakuwa na show Sydney, Perth atakuwa na show Adelaide, kwa hiyo itakuwa ni tarehe 9 Sydney, tarehe 11 Perth, tarehe 10 mwezi Juni itakuwa ni Adelaide, and then tarehe 16 itakuwa ni Melbourne, alafu baada ya hapo Julai atakuwa Europe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa upande wa tour za show za mtu mzima Harmonize Konde Boy. So bado mambo yanaendelea na moto unazidi kuwaka, na kama unavyoona bwana ni kwamba hizi ngoma mbili kuna uwezekano kwamba sasa hivi Harmonize ndo anajitahidi kuzipushi zote kwa wakati mmoja, na so far so good ni kwamba ngoma hizi zinaendelea kufanya vizuri. Kama jana nilikuletea the way ngoma hizi zinavyo perform katika baadhi ya maeneo, lakini vile vile ni kwamba hata ukiangalia kwenye show, kwa sababu watu wengi sana wanasemaga kwamba ubabe sio YouTube, kwamba eti YouTube unavuta views wengi kwa upande wa wasanii, lakini ubabe wa msanii au potential ambayo inaonyesha kwamba msanii yuko vizuri ni pale anapoenda kufanya show live pale ndo unaona kwamba okay, huyu msanii bwana yuko vizuri. Unaona kabisa kwamba ana mashabiki, ana umati wa watu, watu wanamsupport, watu wanajaa, na vibe linakuwepo. Yani kama watu wakijaa kwenye show na vibe likawepo, basi huyo msanii ni mkali. Hiyo ni 100% confirmed. So na hicho ndo kitu ambacho Harmonize amejitahidi kukiconfirm kama unavyoona hapo jinsi mambo yalivyokuwa huko Boise, Idaho nchini Marekani, katika tour yake ya Single Boy World Tour. So kuna peji tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo, hata yeye mwenyewe pia ameposti akiwa anazungumzia kwamba Dallas everyone wanna come to Zanzibar, let's see Boise tonight. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kwa issue ambayo imehappen bwana ni kwamba track mbili hizi zinafanya vizuri. Single obviously tunafahamu kabisa kwamba Single bwana ni moja kati ya track kali sana. Huyu jamaa bwana ameanza huu mwaka vizuri Februari tu ile akadondosha hit song ambayo inakwenda kwa jina la Single Again ambayo ndio hiyo ameifanyia world tour by the way, which means kwamba amecapitalize hiyo ngoma kiasi kwamba ameenda kuipiga world tour huko Marekani na watu kweli wana vibe nayo, watu wanaipenda hiyo ngoma ya Single Again. Na kama unavyoona kiukweli shangwe ni la hali ya juu. Lakini ukiachana na hiyo Single Again, kuna ngoma nyingine inaitwa Zanzibar na yenyewe nayo pia tunaona kwamba inakuja vizuri kweli kweli. Yaani Zanzibar bwana ni moja kati ya track ambazo zinakuja vizuri sana kutoka kwake Harmonize. Ni ngoma pia nadhani ameimba Kiingereza kwa asilimia kubwa, lakini pia amemix kidogo na Kiswahili pale kwamba I wanna have my last tattoo is gonna be prefaced of you, nothing baby I won't do. Lakini kuna sehemu pale alimix kidogo na Kiswahili cha hapa na pale, lakini still ngoma hii basically imetumika lugha ya Kiingereza, which means kwamba ina possibility kubwa pia hii ngoma ya kupasua miamba, ya kutrend almost nje ya Tanzania, nje ya Afrika kwa ujumla. Ni ngoma ambazo zinaonekana zitamfikisha mbali, kwa sababu Single of course tunaona inafanya vizuri, lakini pia hata Zanzibar nayo pia inakuja vizuri. So let's wait and see, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuna peji tofauti tofauti ambazo zimeripoti kuhusiana na performance ambazo Harmonize amezifanya huko Marekani recently, wakiwa wanasema kwamba bwana, basi kama msanii akiona hivi anatamani yeye ndo angekuwa Harmonize ili na yeye pia awakilishe nchi yetu kimataifa, ila kwa bahati mbaya Ulaya hawawajui maana wao ni wasanii wa huku huku tu. Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mtu mwingine hapa ameposta amesema kwamba huyu mwamba anahitajika apewe ulinzi mkubwa sana maana anaiwakilisha nchi vizuri. Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana huyo ndo Tembo Konde Boy huko Marekani anawaimbisha ngoma zote wanazijua, yani mziki umezimwa, mashabiki wanaimba. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba ukiangalia hii video unaweza kuamini kwamba unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya ukumbi mkubwa sana wa East Africa hapa au hapa Tanzania kwa jinsi watu wanavyoimba kumbe ni Ulaya. Umeona watu wanasema kwamba kwa hii show jinsi ilivyokwenda na watu wanavyosherehekea na kuimba nyimbo za Harmonize, unaweza ukadhania labda Harmonize yuko huku kwa Afrika Mashariki, lakini kumbe yuko zake huko Marekani. Anasema kwamba ngoma haina hata mwezi, wanazungumzia ngoma ya Zanzibar kwamba haina hata mwezi, lakini Harmonize tayari anawaimbisha kama ina miaka vile. Nimeambiwa kwamba hii klabu inaingia watu 800 tu, lakini jana walibanana wakafika mpaka 900. Haya ni mafanikio kwenye mziki wetu. Kwa ukweli kwenye ukweli tuambiane tu, hata waliokuwa wanaposti show za mwaka jana sasa hivi wanashindwa kwa sababu hakuna mapungufu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah. Na of course tumepita kwenye page ya Baba Levo pia kwenda kucheki kwa sababu huaga show zikibumaga Baba Levo anaposti, lakini leo tunaona amenyamaza kwa sababu show ya Konde Boy naona huko Marekani imefanya vizuri. Umeona bwana? Yeah, so tucheki comment. Moja kwa moja tucheki comment hapa za wadau wanazungumziaje hili swala la Harmonize kufanya performance moja kati ya performance bora sana pande hizo za Marekani huko. Wadau huku wanasemaje kuhusiana na hili balaa ambalo tumeliona hapa. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, kuna mtu hapa ameandika kwamba tuwakilishe vyema. Na wewe pia ni mwana Yanga, leo tuna mechi. Kwa mtu anasema kwamba bwana Konde ni mmoja tu kiukweli, huyu jamaa ni moto. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana kiukweli ametisha sana kijana Konde, nao ni jicho fulani hivi ambalo linafanya poa kimataifa. Kwa mtu anasema dai bwana hiyo Timberland sio poa. Kuna mtu anasema bwana kuna watu wanatumia kuna watu wanaumia sana wakiona hivyo. Huyo ni mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana haters naona leo wako kimya. Ya, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba tulipita pia kwenye page ya Baba Levo ili tuone ana kipi cha kusema, lakini tumekuta kweli Baba Levo leo yuko kimya. Umeona bwana? Haya bwana. Kuna mtu mwingine anasema amesema kwamba with Bruce you Konde come with Bruce I wanna take you there again all week all charges are mine. Okay, kuna mtu amesema kwamba Harmonize alipoenda kufanya show kule Marekani angeenda na Bruce Melodies, yule msanii ambaye ameshirikiana naye kutoka Kigali, wameshirikiana katika ile ngoma ya Zanzibar. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana Makonde mjini hapa ni mmoja tu. Mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana huyo ndo tembo anazidi kufanya poa. Kwa mtu ameandika yao yao. Kwa mtu amesema na alafu wewe kijana ukivaa simple tu unapendeza, usicomplicate sana kuvaa. Ya, kuna watu wamemshauri hivyo pia Harmonize kwamba asicomplicate sana kuvaa na nini, yeye awe anavaa simple tu, wanadai kwamba anapendeza wadada. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana ukiwa kama mdau wa muziki unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.